Jumla ya wanafunzi na walimu wapatao 150 kutoka shule za Nyangao High School ya mkoani Lindi na St. Anne Marie ya Mbezi jijini Dar es Salaam kwa pamoja zimeutembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR unaojengwa kutoka Dar es Salaam kuelekea mkoani Morogoro wenye urefu wa kilomita 300. Wanafunzi hao walipokelewa na kuongozwa na meneja mradi msaidizi wa SGR kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro, Injinia Ayubu Mdachi, ambaye aliwatembeza kwenye mradi huo kuanzia kilomita 0 mahali ambapo patajengwa station ya kisasa ya treni hiyo ya umeme, sanjari na daraja kubwa lenye urefu wa kilomita 2.5 ambapo treni itapita kwa juu, huku akishuhudia kambi ya ujenzi wa reli hiyo iliyopo Ilala jijini Dar es Salaam. Ziara hiyo ilifika hadi umbali wa kilomita 38 mahali ambapo pia panajengwa daraja ambalo litasaidia treni kupita kwa juu kutokana na uwepo wa mkondo wa mto. Mhandisi Aikam ni mtaalamu katika ujenzi wa madaraja ambaye huyu yeye anasimamia ujenzi wa daraja hili, ndipo akaupokea ugeni wa wanafunzi hao na kutoa baadhi ya maelezo.
Kwa daraja Bridge 38. Hili daraja kwa sasa hivi tumefikia almost 50%. Kama mnavyoona kuna ni daraja lenye urefu wa mita almost 100 kutoka kwenye retaining wall ya kwanza mpaka retaining wall ya pili.
Mtazamaji, ndipo safari ya kuelekea Soga mkoani Pwani ikaendelea, huku wanafunzi wakiwa njiani wanashuhudia kazi kubwa inayofanywa na serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Wanafunzi hawa baada ya kufika Soga walishuhudia kiwanda cha utengenezaji mataluma, ambapo pia meneja mradi msaidizi wa kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro, Mhandisi Ayubu Mdachi, akatoa ufafanuzi kuhusu kiwanda hiki na kazi zinavyoendelea.
Kwa hiyo unaona hizi ni chuma kwa ajili, unaona hayo mataruma kimsingi kabla haijatengenezwa lazima kuwe na chuma, zinawekwa chuma kwa ajili ya pretension. Sawa, kwa hiyo hizi ndio process za kwanza. Hapa ni chuma hiki inatoka hapa inaenda upande ule inamwagiwa zege. Baada ya kumwaga zege inaenda kwenye curing. Baada ya curing inatoka kule wanaondoa sasa, maana kumbuka ilikuwa pretension. Sasa wana release ili liingie kwenye zege. Baada ya hapo inakuja wanafanya checking, baada ya checking inakuwa iko tayari.
Mhandisi Mdachi ameongeza kuwa ziara hii ya wanafunzi itasaidia kupata mabalozi wazuri, lakini kuongezea nia ya kusoma masomo ya uhandisi.
Kwa kweli kitendo hiki ni kitendo chema sana kwa sababu unawaimpress vijana wadogo kama hawa nao waweze kujiunga kwenye field hii ya engineering. Maana most of watu wengi wanakuwa wanakimbia upande wa engineering, lakini nadhani baada ya kuona wao wenyewe itawaingia akilini na wataweza kujiunga, na pia watakuwa hata hadithiwa tena kwamba wao watakuwa ni part ya construction ya huu mradi wetu wa standard gauge.
David Matias ni meneja na mratibu wa taasisi za Nyangao Sekondari ambaye pia ndiye mkuu wa msafara kwa wanafunzi wa shule zote mbili za Nyangao High School na St. Marie. Yeye naye anazungumza kwa kina juu ya ziara hii ya kuangalia ujenzi wa SGR.
Kwa ujumla, serikali imefanya kazi kubwa sana na tutarajie mabadiliko makubwa katika nchi yetu kwa hiki ambacho tumekiona sisi. Tumeona kazi kubwa imefanyika, tumejifunza, tumeona namna ambavyo kampuni iliyopewa kazi inavyofanya kazi zake. Tumeona reli yenyewe, tumeona miundombinu, tumeona sehemu za karakana zinapozalishwa vitendea kazi kama mataruma. Kwa hiyo kazi kubwa na tumejifunza mambo mengi sana.
Baadhi ya wanafunzi wamezungumza na TRC Reli TV juu ya kile walichojifunza.
Nashukuru kupata nafasi hii kuja kutembelea kuna kuiona nini juu ya mchakato mzima wa ujenzi wa reli ya kati. Jambo la kwanza nimeshukuru pia nimenufaika na jitihada ambazo zinafanyika na Tanzania katika kuimprove miundombinu ya nini ya Tanzania. Kwanza nimeamini kwamba serikali yetu ipo bega kwa bega katika kuinua miundombinu ya Tanzania.
Hivyo basi hii miundombinu inaweza kuleta faida mbalimbali kama vile maendeleo ya kiuchumi. Kwa hiyo mimi na wanafunzi wenzangu kutoka shule zote mbili tumeweza kujifunza vitu vingi sana, kwani watu wengine hawajawahi kuiona hata walikuwa hawajawahi kuiona hata railway, lakini leo tumeweza kuiona jinsi gani inavyotengenezwa na jinsi gani na umuhimu wake.
Nimejifunza mengi sana kupitia mradi huu kwamba Jitihada za serikali ni kuhitaji kuendeleza serikali, kuendeleza Tanzania, kwa sababu nchi kama nchi kupitia reli hii ya standard gauge itawezesha mambo mengi, itarahisisha usafirishaji wa biashara nyingi, itasababisha usafirishaji wa kirahisi sana ambapo kila mtu ataweza kupata urahisi katika usafirishaji wa bidhaa. Lakini pia kupitia ni hii nimeweza kujifunza kitu kimoja kizuri sana kwamba project hii na sehemu hii ambayo tumekuja, ambayo tumeweza kufanikiwa kufika katika kambi ya Songa, kwamba asilimia kubwa ya watu ambao wameajiriwa katika project hii ni Watanzania, walio wengi ni Watanzania. Kwa hiyo imeprovide employment kwa kiasi kikubwa sana.
Lakini yani leo nimejifunza mengi sana sana, kwa sababu tumeonyeshwa mambo mengi kama kuanzia process ya kwanza ya utengenezaji mpaka itakavyokuwa. Pia sikuwahi kufikiria kwamba mradi huu mkubwa unaweza ukatumia muda mchache, kwa sababu ndani walituambia kwamba unatumia mpaka kufikia mwezi Novemba utakuwa ushakamilika. Sikuwahi kutegemea hiyo.
Mtazamaji, wanafunzi hawa pia waliweza kupata taarifa nzima ya mradi ulivyoanza hadi utakapokamilika, ambapo hadi sasa umefikia zaidi ya asilimia 45.
Naam mtazamaji, hapana shaka ujio wa wanafunzi hawa kutoka shule za sekondari ya Nyangao lakini pia na Saint Marie inadhihirisha kwamba wana ndoto za kuwa mainjinia kwa siku za usoni. Nikiripoti kutoka hapa Soga mkoani Pwani, Beni Mwanantala, TRC Reli TV.